Kuna swali watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, mafuta yanakuza nywele au ni nini kinachokuza nywele? Ni mafuta ama ni kitu gani? Hello, karibu tena katika channel yetu. Imekuwa muda mrefu sana hatujaonana. Nimewamisi sana sana na nafurahi kurejea tena. Natumaini wote ni wazima, my subscribers wapendwa wangu ambao mmekuwa mkinifuatilia, ambao hamjachoka hata kuniuliza maswali yenu, nawapenda and I am back again. Jina langu naitwa Lydia na post video mbalimbali zinazohusu utunzaji wa nywele, utunzaji wa ngozi, afya ya mwili pamoja na usafi wa mwili kwa ujumla. Leo tutaongelea kuhusu nywele na leo tutaondoa mindset ambazo zilikuwa zinaamini kwamba mafuta ndo kitu pekee ambacho kinasaidia kukuza nywele. Mpenzi, napenda kukuambia kwamba hakuna mafuta yoyote chini ya jua ambayo yana uwezo wa kuotesha nywele mpya au yana uwezo wa kufanya nywele, yani kukuza nywele. Yeah, let's say that. Kwa sababu kuna watu wengi watakuwa wanasema okay, wanakuuliza mafuta gani mazuri, na YouTubers wengi na watu wengi wa mitandao watakuwa wanakuambia kwamba mafuta haya ni mazuri, yanakuza nywele and stuff like that. Mpenzi, napenda nikwambie kwamba usidanganyike, there is no oil under the sun ambayo inaweza ikakufanya nywele zako kuota au kuotesha nywele mpya. So usichanganyikiwe, lakini kuna kitu ambacho nahitaji leo uweze kukielewa kwamba mafuta yanasaidia nini sasa katika nywele. Kwa nini mnashauri tutumie mafuta and stuff like that? Mafuta hayakuzi nywele, instead mafuta yanasaidia kuifanya nywele yako kuwa na afya. So hapa mimi nitakuelezea vitu ambavyo mafuta ukitumia kwenye nywele, mafuta ukitumia kwenye ngozi ya kichwa yanafanya nini kwenye nywele zako. So stay tuned, usiache kusubscribe, usiache kulike, share na comment. Kama hapo tuko pamoja, just nionyeshe kidole chako juu, nionyeshe dole gumba lako juu kwamba tuko pamoja, and then let's continue. Okay, na hapa basi tuangalie mafuta yanasaidia nini katika nywele. Kitu cha kwanza, mafuta yanapunguza kukatika kwa nywele, yana reduce breakage kwenye nywele zako. Yaani unavyokuwa unapaka mafuta kwenye ngozi yako, I mean kwenye nywele, kile kinywele chako kimoja kikiwa kimepakwa mafuta, yani kiko full of oil, kimekotiwa mafuta kibao, kitakuwa hakitakuwa kikavu. Kwa hivyo sio rahisi kwa hiyo nywele kukatika. Just imagine umeshika bua au jani kavu, ni rahisi sana kuvunjika kuliko ukishika jani ambalo ni bichi. Same kwenye nywele. Nywele ambayo ikiwa ni kavu ni rahisi sana kukatika, lakini mafuta yanasaidia usikate nywele. So elewa kitu kama hiko, mafuta hayakuzi nywele, instead mafuta yanasaidia nywele ile iliyoota isikatike kwa kuondoa ukavu na kuifanya kuwa na unyevu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Lakini pointi ya pili, mafuta yanasaidia kuifanya ngozi ya kichwa kuwa yenye afya. Mafuta ukiwa unapaka mara kwa mara kwenye ngozi ya kichwa, especially ukiwa una massage ngozi ya kichwa, inaongeza mzunguko wa damu katika vitundu vya ngozi ya kichwa ambavyo ndo huko nywele inakotea. Kwa hiyo ile damu inavyokuwa ile damu, kama unavyojua damu inakuwa imebeba vitu vingi sana, ina nutrients nyingi nyingi. Kwa hivyo ukiwa kuna mzunguko mkubwa wa damu katika ngozi ya kichwa, that means kuna nutrients nyingi zitakuwa zinaelekea katika ngozi ya kichwa na kusaidia ukuaji wa nywele. Yeah, natumaini umenielewa. Sasa hapo utaelewa maana faida ya matumizi ya mafuta kwenye nywele zako. Okay, tuangalie na pointi nyingine ya tatu. Mafuta yanasaidia, kwanza mafuta yanaongeza ile illusion, tuseme illusion of sickness. Kwa sababu unajua kuna watu wakipaka mafuta labda anasema mimi nywele zangu zimejaa, nikitumia mafuta fulani, mafuta fulani yanajaza sana nywele zangu, au mafuta fulani yanaongeza sana nywele zangu. Guys, hiyo ni illusion, yani hakuna ukweli katika hilo. Hakuna mafuta ambayo yanaongeza nywele. Tunajua kabisa nywele, kila mtu aina ya nywele, kila mtu ana aina yake ya nywele, ana nature yake ya nywele. Kuna wale wa nywele chache. Ehe, umeona kabisa nywele zako chache, eti nikipaka mafuta fulani nywele zangu zinajaa. Acha, huo ni uongo. Huo ni uongo kwa sababu hakuna Mafuta ambayo yanaongeza, yanajaza nywele. Kinachotokea pale ni illusion. Ukipaka mafuta nywele zako, nywele kweli zitajaa kwa sababu zina unyevu na zitaonekana ni nyingi, lakini ukiziosha nywele yako itarudi katika asili yake. So hiyo ni illusion. Yaani faida pia kwa sababu inakutia moyo, inakufanya uonekane okay, nina nywele nzuri na utaendelea kuzipenda nywele zako. So hivyo tu mafuta yanasaidia katika hilo. Lakini faida nyingine ya mafuta, yana moisturize au yanaongeza unyevu kama ile pointi ya kwanza ambayo nimesema, na yanaongeza mng'ao kwenye nywele. Kwa hiyo mafuta ni muhimu sana pia kwa sababu hiyo inasaidia nywele yako isikatike. Kwa hiyo mpenzi, kitu ambacho hakitaweza kutokea kabisa kutokana na matumizi ya mafuta ni mafuta hayawezi kuongeza spidi ya ukuaji mpenzi. Mafuta yanasaidia kama hivyo nilivyosema hapo nyuma, lakini ukuaji wa nywele ama urefu wa nywele uko determined by genetics. Yani inategemea na genetics yako, asili yako wewe. Ya, kuna wengine wana asili ya nywele na nywele zake zinakuwa haraka haraka, lakini sio kwamba wanatumia mafuta fulani ndo yanakuza nywele. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kukijua kwamba mafuta hayawezi kukuza nywele mpya au kuotesha nywele mpya. Eti umenyoa para au nywele zako zimekatika, let's say mbele huku, basi unatafuta mafuta mazuri kwa ajili ya kuotesha hizo nywele zako, unapoteza pesa zako kwa sababu hakuna mafuta ambayo nywele inaota tu yenyewe. Nywele lazima iote, yani inaota tu yenyewe, lakini je, unaitunza vipi hiyo nywele mpya inayoota? Ndo hapo unashauriwa utumie mafuta ili nywele yako isiwe kavu, iweze kuota. Natumaini hapo tumeweza kuelewana na tumeondoa ile imani ambayo tulikuwa nayo awali. Kama una swali lolote hujaelewa, unaweza ukanitumia message hapo kwenye comment section ili niweze kukujibu, tuweze kuwa pamoja. Asante kwa kuangalia video hii, na leo tutaishia hapo, but endelea kubaki kwa sababu kuna vitu vingi vizuri vinakuja. Till next time, bye.